Kama mama? Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niendelee kusema tu kule kwangu katika maeneo ya Kibiti na maeneo ya kule Mbeya na maeneo mengine yote kuna wanafunzi wengi sana ambao wapo katika maisha ya kawaida sana. Bajeti hii imekwenda kuongeza bilioni 500. Sasa wanafunzi wanakwenda kukopa na wanakwenda vyuoni. Nani kama mama? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee mbele. Mama huyu mambo makubwa sana ameyafanya. Naomba tu niweke rekodi sawa sawa kwenye Hansard. Ninaposema mama nakusudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na yote haya, mimi nilikuwa naomba nishauri serikali katika jambo moja la msingi, hasa katika swala zima la kukusanya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, tozo tuliokuwa tumeitoza shilingi milioni moja bado shilingi moja bado haitoshi, kwa sababu TARURA mtandao wa barabara waliokuwa nao ni sawa sawa na kilomita 108,449.19. Fedha ambazo tulikuwa tumewapa mwaka jana zilikuwa ni bilioni 245. Ili TARURA waweze kufanya kazi kwa usahihi wanahitaji trilioni 1 ili sasa kwa namna moja ama nyingine waende kutatua kero zote. Serikali nilikuwa naomba nitoe ushauri kama ifuatavyo. Ikiwezekana, Mheshimiwa Waziri, tuangalie swala zima la TV license. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo liko wazi. Mimi nilipata bahati ya kwenda kutembea kwa Wandengereko kule. Wao walichokuwa wanakifanya, kuna kitu kinaitwa TV license pale Uingereza. Na sisi si vibaya tukifanya hivyo. Ukienda katika database ya Azam utakuta watu waliopo. Tuna Azam, tuna Zuku, tuna DSTV, tuna Star TV. In totality chukua tu Mheshimiwa Waziri kwamba wako milioni 1 viewer TV ambao wana on TV. Wanapokwenda kusubscribe pale, sisi tuchaji shilingi 1000 tu kwa kila mwezi. Tafsiri yake nini? Tunakwenda kukusanya bilioni 120. Tukifanya hivyo tutakwenda kuupanua wigo huu ili sasa tuweze kumsaidia mama, tuende tusonge mbele, ili sasa hii bajeti ambayo inakwenda kujibu maswali ya wananchi iweze kwenda kukamilika na wananchi hao wafurahie kuona Mama Samia Suluhu Hassan kama amiri jeshi mkuu wa nchi yetu hii. Lakini kama hivyo haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo nilikuwa naomba nilikazie vizuri ni katika swala zima la kufanya project hizi kubwa kubwa. Najua tumefanya utaratibu. Mheshimiwa Waziri amekuja hapa na taswira nzuri sana ya kusema kwamba tunakwenda kuitengeneza miradi mikubwa mikubwa kwa kupitia mambo mengine kama vile infrastructure bond. Lakini kwa naomba vile vile serikali tuweze kuangalia swala zima la PPP. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, PPP sisi tunapaswa tuitumie kwa namna moja ama nyingine. Si vyema kweli kuitumia katika infrastructure kwa sababu unajua hilo ni eneo liko very sensitive. Lakini tunayo miradi mingine. Kwa mfano, tuna mradi ambao tunakusudia katika wizara yetu ile ya uvuvi kwenda kule katika deep sea kwenda kuvua samaki. Tunakusudia vile vile kwenda kujenga bandari. Haya hatuwezi kuyafanya kama hatuendi kwenda katika swala zima la PPP. Mheshimiwa Naibu Spika, muda huu hautoshi. Lakini kule kwetu sisi Wandengereko huwa tunasema mtu akifanya vizuri sana huwa tuna ngoma ya kuicheza. Tuna ngoma inaitwa Kinyantindili. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiniruhusu nicheze tu kidogo nidemke. Mheshimiwa Naibu Spika, kama utaniruhusu ili tuweze kumpongeza mama. Mheshimiwa Naibu, unaniruhusu Mheshimiwa?
Mheshimiwa, hapana Mheshimiwa Twaha.
Kidogo tu. Kama hivyo uniruhusu, basi mimi nitakachokifanya Mheshimiwa Naibu Spika niseme tu nitakwenda kuandika pepa na hii concept note tutaita.
Hapana, asante sana. Asante sana.
Asante sana. Mama yangu nakushukuru, naunga mkono hoja.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, ofisi ya Mheshimiwa Spika haina taarifa kama mwenyekiti wa Wandengereko duniani Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kama amempa nafasi Mheshimiwa Mpembenwe. Kwa hiyo ndio maana hajaruhusiwa kucheza hiyo ngoma, asije akachukua uwenyekiti wa Mheshimiwa Mchengerwa.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha 5 yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha 5 na 6. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754 691 038 au 0758 420 531 na 0755 211 507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.